Hivi ndivyo ambavyo tunakuja kulianza hili sinema. Ni kuona uhakika basi, kama unatazama hili sinema wewe una umri wa miaka 18, na kama basi unaonyesha hili sinema umefukuza watoto wote, na vile vile hapa basi hautazami na mtu yeyote ambaye anaweza fanya uone haya ama aibu. Nina uhakika umeshafanya hivyo, na kama umeshafanya hivyo basi tunakuja kulianza hili sinema design kama hii sasa. Alright. Ni moja kwa moja tunakuja kupata hapa basi, kuna huyu mwanadada amedungwa kisu kwa mgongo, kutambarizwa, na nyakati ni za usiku usiku. Kuna huyu mwanadada ambaye ameweza kudungwa kisu kwa mgongo. Tazama. Oh yeah. Yeye watu sometimes wanafanyaga vitu mbaya. Chiki yule manzi vinyako mrembo na anadungwa kisu anauawa. Hasara. Hasara. Alright. Amedungwa kisu akauawa. Na hapa kuna manzi fulani na kisha kukachomoka jamaa fulani, tutakuja kujua nia yao na mishoni yao ni nini. Kumbuka ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Hapa kuna manzi kwa jina la Reto Wololo yaye, kisu mkononi, kisu mkononi. Na kisha wakati ule jamaa alichomoka, Reto alimfuata na vile vile pia akamdunga na kumdunga na kumdunga na kumwangamiza. Hii ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Huenda ukashindwa watu wanadungana kwa nini, ni nini mbaya na kadhalika. Lakini kwa mengi ya hayo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, basi naomba utulie ili tuweze kuona venye ambavyo basi mambo yataweza kupolea. Mwanzo ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Zaidi ukipenda hapa basi ni kwenye ruti za introduction, na bila kupoteza wakati hapa basi bila shaka paro ukitazama kuna uchunguzi unafanywa. Mwanzo unaona ni kama exhibit, kisu kiko zenyewe hizo, wololo yaye washalala, simu na kadhalika. Hii ni uchunguzi na upelelezi ambao unafanywa baada ya watu kufanyiwa mauaji, basi inabidi watu makachero, watu wa kufanya upelelezi basi waweze kutumwa na kisha hatimaye waweze kufanya uchunguzi. Mwanzo hapa kuna watu waliweza kudedi, kuna watu waliweza kudedi, na ni kazi ya serikali kufanya uchunguzi na kuchunguza na kuweza kupata hapa basi na kujua haswa ni nini ambacho kiliweza kufanyika na ni nini kiliweza kusababisha mauaji na kadhalika. Alright. Endapo hapa basi bila shaka pale mtazamaji usije ukasahau na kwenye ruti za introduction Kiara Zingra kwa producer wa Horror Cinema, halikadhalika Peter A A huyo Haro akawa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction WTF ndi title la Horror Cinema. Sasa alichukuliwa na akapelekwa pahali ambapo kuna wataalamu manze kwa jina la Reto. Vile vile makachero na hapa basi bila shaka pale watu wa tabaka mbalimbali walikuwa ara zenyewe hizi wakitaka kujua ni nini kiliweza kusababisha vifo za group ya wanafunzi, halikadhalika bishi watu wengi zaidi. Na kwa hivyo hapa basi walianza kufanya uchunguzi, na hapo ndipo aliweza kuitwa manze kwa jina la Recho aweze kusimulia kwa kini haswa ni nini ambacho kiliweza kutendeka. Recho akaitwa ili aweze kuelezea hapa basi moja kwa moja tena kwa kini sana tena zaidi ni nini haswa ambacho kiliweza kutendeka. Mbele wachunguzi wa kwara zenyewe hizi wanataka kujua nini kilisababisha vifo za watu. Moja kati ya watu
Jesus Christ.
Na moja kati ya watu ambao waliweza kudedi, moja kati ya watu ambao wamekufa amelazwa ara zenyewe hizi akiwa kwa jeneza, na ni mujibu wake na ni kazi yake basi Recho aweze kuelezea ni nini kilisababisha kifo cha huyu mtu ambaye ako kwa jeneza. Kwa hivyo aliweza kuwekewa hadi hapa basi bila shaka pale maiti kwa jeneza ili aweze kusimulia what happened, who killed who, why. Wakuu mpaka wa rehabilitation wako hapa waelezee, na basi akaanza kuelezea. Recho alianza kuelezea. Sasa venye ambavyo anaelezea ndivyo ambavyo tunaona kwamba na kweti Recho amekuwa ni mwanafunzi hapa basi bila shaka pale, na wamekuwa hapa basi bila shaka pale na mabeshti ala washalala. Ni wakati hapa basi bila shaka pale wamekaribia graduation. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya kujibamba. Cheki hapa basi bila shaka pale wengine ambako wanavuta bangi ni wanafunzi hawa, wengine wanavuta bangi, wengine wanavuta shisha, wololo.
Yaye kamnyweso ni kujibamba, ni sherehe hapa basi ya kuja kuweza kumaliza masomo ambao basi bila shaka pale walikuwa wanaendelea kusoma. Washalala. Na hapo ni pole kuingilia sasa moja kati ya wale mamanze shasha. Jina lake ni Doni. Welelelele. Ni moja kati sasa wale mamanze warembo zaidi hapa shuleni shasha. Kwanza akacheki ma KCC zile chakula za watoto na, yani nyonyo anazicheki venye wae abana chiza. Kufika alipata hapa basi bila shaka pale watu wameanza kulewa. Mwanzo kuna party, kuna party, people are partying man. Akapata huyo amelewa kabisa, amekunywa pombe, amelewa. Anakwira bali goko bothi maũndũ nĩ sawa, maũndũ nĩ sawa.
I don't
Ai, mbona unanuka namna hiyo? Alikulewa kulewa, wewe mbona umechelewa na party?
think you're
Okay, ni sawa, haina shida, lakini ai unanuka tu mapombe baya. Oh, mimi nakwambia nimepiga. Akatapika, ni kutokana na ile pombe amekunywa. Mwanzo ni vijana wamekuja kujibamba, wanasherehekea, basi anamaliza masomo. Dani aliweza kukuingilia. Asante sana. Jina lake ni Doni, yule mrembo sasa. Ni mmoja kati ya wasichana warembo sana hapa shuleni na ambao hapa basi bila shaka para watu wengi wanamtamani. Rachel alikuwa gara zenyewe hizi na yeye bado hajakunywa chochote.
even know Sam is.
Rachel bado hajakunywa chochote. Punde si punde Manza akaletewa kamnyweso. Hii yenye nafanya mtapike, akamwaga. Ni madharau.
You do this for
Alimwaga hapa basi bila shaka pale ile kamnyweso alibwaga chini na kada yeye hajisikii.
Okay.
Ala, na kisha sasa kamwambia yeye wanasumbuana na boyfriend yake Rachel.
Joel.
Rachel wanasumbuana na boyfriend yake. Sasa anamhadithia Doni. Mwanzo boyfriend yake anataka kusikia vizuri lakini yeye hataki. Doni akamwambia wewe wacha maneno mengi. Punde si punde alikuingilia hapa basi naye sasa hapa basi bila shaka pale Lisa. Huyu mwanzo jina lake ni Lisa. Na Lisa anadai siku hizi wamekuwa wakienda out na vijana ambao hawajui kujibamba. Na kwa hivyo anataka wafanye mpango waweze kwenda out pahali ambapo ni mbali. Hii mambo ya public, yani hii mambo ya kujibamba wakiwa hapa basi shuleni haimfurahishi hata kidogo. Kwa hivyo anataka wapange Lisa, Doni na Rachel wapange waende out. Unaona? Yani out ni ile hali ya kutoka pahali mnakaaga mnaenda. Ndio watu wengine wanasikiaga out, unasikia mtu kama huyu Mudhoko. Unasikia Mudhoko akidai ati amepeleka demu yake out. Sasa kupeleka demu yake out ni kumtoa kwa nyumba kumpeleka hapo nje ya nyumba. Namwambia tuko out. Kisha anamwambia demu yake pika uji ulete tukunyie hapa tu nje. Na anasema ati sasa ati wako out. Uniambie hiyo ni out ya namna gani? Lakini sasa wao wanapanga out, watoke hapa. Waende out yenye itakuwa mpaka na camping. Wakae pahali siku mbili tatu wajibambe. Unaona? Wakiwa Rachel, Dani na Lisa. Ala, na Doni akamwambia wasiwe na wasiwasi. Mwanzo yeye ako na debit card na credit card na ataweza kuzitumia hapa basi iwapo watahitaji kulipa chochote. Lakini wakadai juu wamekaa kwa matauni sana, wanahitaji pahali kuna kamsitu msitu hivi. Unaona? At least for a change. Unaona? At least for a change.
Wait.
Sasa kati ya mamorio morio na wao ndio huyu hapa basi bila shaka pale Jacob.
Are you?
Jacob ni huyu anakaa ni kama mdomo inataka kutoroka huyu. Cheki venye mdomo inakaa.
Hold on.
Mdomo inakaa ni kama inataka kutoroka. Inakaa kama venye nani Dhobe alikuwa anakaa zamani huyu Jacob.
Why? Normally?
Lakini ni zamani. Sasa ikawa ndivyo hivyo, Jacob wako hapa wakiwa na Sam na wanadai hapa basi kwanza Sam watu wanamsomea sana juu girlfriend wake ni Rachel na inaaminika hatakagi wafanya mapenzi. Ni oli moyo akwenda kukunywa ikai. Ni oli mo wanamuenjoy. Jacob naye hawachagi bangi. Kwa kweli ile bangi.
Want some?
Hivi kiboza ziwachagi. Kumbuka sasa wao nia yao na staili zao tu ni kujibamba, kufurahia. Hey. Kisha na kuingilia sasa hapa basi yule mrembo mwenye uwaga na tishia wengi. Ala, unaona kila mtu amevalia venye nataka. Hey, namna gani? Kai, huchukua ndani na kamuligo.
Strong.
Sasa naye cheki Sam. Sam ni boyfriend wake Rachel. Unaona? Sam ni boyfriend wake Rachel. Lakini ukicheki utaona sasa ako na demu mwingine anajitetea.
Cheki. Na watu wengine wako hapa basi kwa swimming pool wako uchi. Kisha bebe, bebe akavua mavazi stara kama hiyo. Sasa hapa basi Doni ni yule manzi mrembo zaidi hapa basi kwa college, na watu wengi sana mamoriomori wanamtamani. Alikuja akapata Recho. Sasa watu wanamuuliza Recho, how comes boyfriend yako ako na demu mwingine pale live?
Sam.
Lakini Recho akamwambia msijali, nini mwambia ede, practice practice make it perfect. Wacha ajifunze kujitetea. Lakini watu wanaona ni vibaya, hii ni tabia baya sana.
Testing.
Demu yake ako hapa, just imagine, na yeye anajitetea huko live. Lakini mnauga. Oh, nini sasa mnasema? Alikuja. Alafu sasa cheki madharau, demu wake anataka kumkiss, nakupenda sana. Hey, we, uko na Big G ndio. Leta. Fanya hivi, kula. Hiyo mdomo inanuka kama umekula garbage. Umekula sewage. Oi. Na ni demu yake. Ni demu, just imagine ni demu yake.
Mother.
Sasa Rachel alisikia vibaya sana. Mwanzo imagine boyfriend yako akisema ati sasa ati mdomo inanuka kama sewage ama dustbin. Unaona? Na hapo ndipo Lisa alidai hii mambo ya kushindaga hapa kwa shule wakiogelea nini inabo.
God.
Jacob akasupport, akadai badala muende mkuu ati mademu peke yenyu. Tunaweza panga. Lakini cheki, wakati wao wanapanga kwenda out, kuna kitu ambacho Rachel anakumbuka.
Camping?
Jacob akadai twendeni camping. Kwanza kuna nyumba ya anko yangu inaga mtu, inakaa kwa msitu. Kwani anko yako alikuwa mtu wa forest? Akadai hapana, alikuwa amenunua nyumba kwa msitu na aliendaga na hajai rudi. So tunaweza enda kwa anko yangu hiyo kinyumba, tukae huko kwa msitu, tunapika, tunakula, tunakunywa kamnyweso, tunavuta shisha, tujipambe, tufurahie. Mwanzo tuko karibu kumaliza shule, na tukimaliza shule hatutawahi onana tena, kila mtu anaenda shughuli zake. Kwa hivyo ni wakati wa kujibamba sasa. Yale maneno, kumbuka Rachel alikuwa amesupport, Donnie alikuwa amesupport, hali kadhalika Lisa alikuwa amesupport. Sasa na yeye hapa basi bila shaka pale sasa vile vile huyu Jacob ameunga yale maneno mkono. Vile vile hapa basi bila shaka pale Kevin na Sam wakaunga ile story mkono.
You okay?
Lakini Sam angetaka sana Rachel asiwafuate. Mwanzo inasemekana sasa ati Rachel anakuwaga ameboeka. Rachel sio mtu anajua nini mambo ya raha. Rachel hatakagi kuguswa ululu. Yaani ni mtu anakaaga hivi hivi. Lakini Lisa na Doni wakadai lazima Rachel awepo. Lazima Rachel awepo. Alright. Na basi wakapanga na ikawa ndivyo hivyo, wameelewana na wakasikizana. Sam anasema hii mtu inanistuaga. Mtu ni kikiuru nake kale wako. Kwani ni wa wapi? Lakini Doni akadai as long as Sam atakuwa lazima Rachel awe kwa hii party. There is no way. Hakuna namna kwa vyovyote vile ambavyo Rachel ataenda na Sam, ani Sam ataenda na Rachel abakie.
What is
Juu wao ni marafiki wake Rachel na wanajua Rachel ni girlfriend wake Sam. Kwa hivyo as long as Sam ako, Rachel lazima andamane na wao.
anything?
Na Doni akadai chochote ambacho mnahitaji kutumia, I will pay. Wazazi wangu wameniwekea pesa nyingi sana kiasi kwamba siwezi kuzimaliza kwa kadi yangu.
No, we
Kwa hivyo nyinyi wote mwenye nataka kwenda karibu. Lakini Lisa akadai kwa sababu watu wanapangaga maneno alafu wengine wanatelia watu. Mwenye atakuwa amefika asubuhi huyo ndiye atahesabiwa ako kwa group ya kwenda kutembea. Ilikuwaga ni Friday, kwa hivyo lazima wangeingia klasi la kwanza. Lazima wangeingia hapa basi mpaka pale klasi la kwanza, kisha hatimaye sasa waanza weekend proper barabara. Lakini Rachel amewahi fanya kutembea na watu mara ingine. Hii haitakuwa tour yake ya kwanza, na watu wengi sana wakakufa. Na uwaga anachora yale mambo ambayo aliweza kuona. Mambo kama haya, anakumbuka kuna mtu alitolewa jicho wakuwa ameenda out camping, mtu akatolewa jicho. Kwa hivyo akiwa kwa darasa alipiga nduru. Mpaka lecturer akashtuka. Niki usio. Brother akamfuata, ako na brother kwa jina la Toby. Ako na brother kwa jina la Toby. Sasa Toby alimfuata dadake. Ala, ulolo yaye wa shalala. Na anakumbuka Anakumbuka vizuri zaidi. Siku moja waliweza kwenda wakiwa na Toby hapa basi bila shaka para na kikosi cha mabeste wengine, na wale wote ambao aliendaga na wao hakuna mwenye aliweza kurudi akiwa uhai. Hicho ni kitu ambacho sasa ameweza kukumbuka. Sio mara ya kwanza watu wanafunzi kupanga hapa basi bila shaka para waweze kwenda out, na wakati yeye aliandamana na wanafunzi waende hapa basi wakajibambe, wale wanafunzi wote waliweza kukufa in a mysterious way. Na sasa anasikia watu wanapanga tena hapa basi waweze kwenda ai, anaanza kukumbuka venye watu waliweza kudedi. Lakini Toby alikuja akamwambia wacha kupiga nduru, wacha kupiga nduru, utafanya watu washtuke. Lakini akamwambia Toby, okay, umenituliza, nimetulia and at least now I am okay. Umenituliza nikatulia, na sasa naona hapa basi bila shaka pale mimi niko sawa sawa. Kwa hivyo I'm okay now brother, I'm okay. Lakini Toby akamwambia ili uwe safe kama kawaida tunaenda na wewe kwa hii out. Juu mimi ni brother yako, mimi naweza nikakuwekea ulinzi. Kwa hivyo mimi nitakuwa as long as unaenda lazima niwe. Anampenda sana Toby, anampenda sana Rachel, na Rachel anamjua Toby vizuri zaidi, na Toby anamjua Rachel vizuri zaidi, na Toby anajua ni kwa nini Rachel anapiga nduru, na ingawaje hakuwa amealikwa kwa ile hapa basi bila shaka pale camping ama out yenye unapanga kwenda, lakini Toby alimwambia sister yake kwa jina la Rachel, as long as you are going I will be there. As long as unaenda pia mimi lazima nitakuwa hapa basi nimeandamana na wewe. Alright. Na ikawa basi ndivyo hivyo, waliweza kujipanga na Rachel akamwambia achunge hawa watu wawili, mtazamaji watazame vizuri zaidi. Hapa basi wakati majioni jioni sasa classes wamemaliza, walikuwa na darasa ya kila mtu hapa basi, yani walikuwa na darasa la kama masaa mawili hivi, na kwa hivyo sasa imefika jioni masaa alala yaye. Rachel ako mtaa, Johnny yuko mtaa, Lisa ameshafika tayari, Sam, Kevin na Jacob hawawezi wakakosa kwa mambo kama haya. Vilevile hapa basi Johnny, wote wako ara zenye hizi, na kwa hivyo ikawa sasa basi ni kutafuta dinga na kisha kuchomoka kama ilivyo kawaida. Basi kamnyweso haikosi, wako mageji mbaya, kisha lazima ubebe guo. Kumbuka wanaenda camping. Ila watu wengine wanasikia camping wanashindwa camping ile ni kuthi campaign kana niki? Hii sio campaign, hapana. Camping ni ile hali ya kwenda mnakaa pahali, mnakula huko, mnakunywa huko, hakuna kurudi nyumbani. It is an out of camping. Hiyo ndio inaitwa camping. Leo watu siku hizi wamegoroka na kampeni. Ukisikia camping unafikiria mambo ya kampeni. Sio hapa hakuna kampeni, hapa ni camping. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, waliamua kwenda kujibamba, na nataka tupelekane vizuri sana watazamaji, moja kwa moja, step by step, na muweze kuelewa kwamba na kuwa eti hii yote Rachel anahojiwa na makachero. Kwa nini anahojiwa? Kwa sababu kuna kitendo kiliweza kutendeka na yeye akabakia, na kwa hivyo lazima aweze kuelezea kwa kina sana ni nini kilisababisha yaliyoweza kutendeka. Kwa hivyo Rachel akaendelea kuhadithia. Waliweza kupita kwa kihoteli fulani ambacho hapa basi ni kiklaba, wakapata kuna vidoshodosho, ikiwa kama tu hali ya kujibamba, maboys wakaamua kwanza kutafuta vidoshodosho. Cheki maneno ilikuwa wameenda kujibamba, kwa hivyo walikuja wakapita hapa gigi. Ni vijana wanasikiaga kuna kuwaga na maprostitute, wao hawajaipata maprostitute, na wengine wao kama Sam wako na magirlfriend, we tumoli ule marendia we namna gani? Wakapata mapoko vidoshodosho wololo yaye vidoshodosho ndio hawa na watu kioria riri tunauliza mnauza aje? Ilikuwa ni mafara hata wajui kai no mũrĩigana unaweza kula 100 ama 200. Kwanza ni Jacob wakuwa na Johnny ololo yaye wanauliza Johnny akachukua pesa ameenda gwikĩrio thĩ. Mimi niko na so moja. Tiga wana we.
20 in case we get.
Hiyo imepotelea juu umemwaga chini. Umemwaga pesa chini, okay sawa. Ni 200 200 na unapatia mtu na mkono. Wetia kwa mane matatu. Mimi niko na 300, okay leta. Why?
For the first time wakanunua maprostitutes. Wanataka walipe wasikie vizuri, na si ati kwenye wametoka hakuna mademu, lakini ni ile hali ya kutaka kujua. We babarai kawage dhaka kawage sesa walala yaye Johnny wakuwa na Jacob hapa, basi wakanunua maprostitute na wakawanyanyua wakiwa serious. Sasa kama kuna mtu anakuwaga na shida ni Jacob, ni Sam. Mwanzo wakati ambapo walilala, mwanzo walitafuta pahali pa kulala ndivyo waweza kuendelea. Yeye anakatia demu wake na simu, anamwandikia message, anamwandikia kaile tu ndagũthaitha oh, ndani demu yake, just imagine. Lakini demu anamwambia ati yeye hatakagi. Kuna mademu anaweza kukuboo. Imagine mtu ni yako na anakuambia dareda, uniambie hiyo ni namna gani? Ololo yaye. Haya, sasa ikawa ni namna hiyo. Asubuhi na mapema basi wakaamuka na kisha hatimaye wakaweza kuendelea na safari.
Are
Kumbuka kuna pahali wanafaa kwenda kwa anko yake Jacob, kwa anko yake Jacob.
higher quality herb.
Na Jacob ndiye huyu, na anko yake alikuwa na maskani ambalo limejengwa kwa msitu, na ndio hapo huko ndiko ambako anaendelea. Alright. Jacob akaagi bila bangi. Haya, kwa hivyo aliamua kutafuta huku kama kuna mtu ambaye anaweza wauzia. Utazama vizuri zaidi utaona ambako ameweza kubadilisha mavazi ili kisha waweze kuendelea hapa basi na safari yao. Johnny yule msupu basi mwenyewe ndio huyu kadai wanunue chenye wanataka.
Do I say that?
Unaona naye hapa basi Toby ako bumper to bumper na sistake. Toby yuko bumper to bumper na sistake. Rrrr, asante sana maridadi pozi kibisha. Wakaingia kwa duka fulani inakaa imezeeka sana. Ile duka inakaa imezeeka sana. Washalala. We muthe, naitwa nani? Mimi naitagwa Kimani wa Manyau. Wa Manyau, okay. Sisi hatuna haja na hana na Manyau, sisi tunataka kununua na tunataka kutumia credit card. Ndiyo hiyo. Lakini wa Manyau akawaambia, kwani hamuoni huku ni wapi? Huku ni karibu na msitu. We don't use credit card. We use cash. Hatutumiagi vitu kama hizo mnanipatia.
Hi.
Tunataka cash money. Money, money, money.
It's like it's
Ingawaje Lisa vile vile alikuwa amejitolea atatumia credit card yake, lakini kasemekana Mudhia anataka chapa cash. Ilibidi basi Lisa aweze kulipa. Unaona? Ilibidi Lisa aweze kulipa, atoe pesa zake na kisha hapa basi kupatiana, na akafanya makosa. Mwanzo wakati ambapo basi alipatiana pesa alisahau kuchukua kadi yake. Unaona? Akalipa na akasahau kuchukua kadi, na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale ikasahaulika pale. Mwanzo baada ya kulipa aliweza kumwambia hapa basi wa Manyau anaweza weka change, anaweza keep change. Lakini mzee akawaambia, nyinyi vijana lazima mjichunge. Nasikia mnanuka fagi. Fagi yangu kaguo no lera. Kuleni maisha pole pole vijana, hata sisi tulikuweko. Na wale waliokula maisha namna hiyo mnataka kukula, walikuliwa na maisha. Kuweni wapole kwa maisha. Oh, vijana, Mungu awasaidie. Hi, mpaka kadi mumesahau. Kaifagi ni joruwe. Ha, inyue. Kuleni maisha pole pole. Mkikula maisha namna hiyo mnakula maisha itawasosi, itawakula nyinyi mwenyewe. Alright. Sawa sawa. Basi hakukuwa na lingine ila basi wakanunua zile vitu walihitaji na kisha hatimaye basi wakaendelea diseni kama hii. Ilikuwa ni safari ya mbali kwa anko yake Jacob. Mwanzo unasikia ni kwa msitu.
Oh my God.
Unasikia ni kwa msitu, kwa hivyo ni mbali zaidi.
Sweet
Wengine wanalala na kisha kuamuka, lakini safari bado wanasukuma, bado wanaendelea basi bila shaka pale kwa ile safari.
him.
Na utacheki uone basi Rachel alikuwa anawabeba. Rachel anawabeba mwanzo, yeye ni moja kati ya wale watu ambao sio walevi.
One.
Donnie na Lisa ni walevi kupindukia. Sam, Kevin, Jacob na Johnny wao ni wavuta bangi wabaya na vile vile ni walevi. Kwa hivyo inabakia hapa basi bila shaka pale Rachel anawabeba. Na unaona basi inakuwa basi ni vizuri at least mkuwa kwa group na kuwa na mtu mmoja ambaye sio mlevi, ili hakika basi anaweza kuwabeba. Cheki sasa naye Jacob bangi anapatia Lisa bangi. Lisa anamwambia yeye hapendi bangi. Anadai yeye ni demu wa mashisha, hupenda sana kuvuta shisha, lakini ikifika ni mambo ya bangi ai anashindwa.
Would you
Lakini Jacob yeye ndiye sasa mwalimu wa kuvuta boza.
Walifika kwa maskani la anko yake Jacob.
Bedrooms.
Huku ni kwa anko ya kawage dhaka we. Anko yangu ako na nyumba na hakuna mtu anakaga. Okay, sawa, tuingireni kama ni kwa anko yako tuko nyumbani. Hata wagojei kukaribishwa.
How do we get in?
Tunaingia namna gani? Tunaingia namna gani?
Normally I'd say no, but you did somehow get that chick at the most.
Okay. Kila mtu hapa basi bila shaka pale aingize vilago zake. Mwanzo si ati wamepanga kukuja ati watembee alafu warudi nyumbani, hapana. Weekend yote watakuwa huku. The whole weekend watakuwa ara zenye hizi. Johnny amefurahia sana. Jacob amejibamba zaidi. Na Toby ako area. Na Toby anadai yeye amekuja hapa kuwa kama personal bodyguard wake Rachel. Hiyo tu ndio imemleta ara zenye hizi. Ala, yaaminika kwa hili maskani hakunaga mtu. Mwanzo anko yake Jacob aliendaga na hajawahi rudi. Kwenye alienda nobody knows. Chenye kilifanyika kwake hakuna mtu anajua.
Chug.
Lakini aliendaga tu kuenda na hakuwahi rudi. Jambo ambalo na washtua.
Two.
Sasa cheki kufika hivi wakashindana kukunywa sasa bia. Na Toby anakunywa polepole, cheki akina Sam venye wanakunywa. Kwanza Jacob, walala yaye.
Roman.
Najua wamekuja hapa kufurahia, hakuna ati kuanza ati ma stress. Unaona? Ni kuanza kujibamba na kuanza kufurahia na kuendelea hapa basi bila shaka pale na maisha.
One.
Check maneno. Sasa Jacob alimuita Don akamuuliza, kwani wewe ni tai kukukisi siku gani?
Okay.
Huku gutire mundu wa mundu. Hakuna mtu ya mtu. Hemata. Sura hii. Ai, ni olimoke. Sasa cheki alichukua Recho, nakumbuka Recho ni demu yake Sam. Doni akamkisi. Haya. Kaenda kundira mundu we. Si tusikisiwe.
Stop being such a.
Ni nini? Wacha akisiwe huyo demu hata hajai kukisi. Recho alikasirika. Kamwambia hivi ndivyo kunaendaga raundi hii. Haya. Karibu tusume kinywe.
Oh, shit. Hey, can I?
Haya, wakaanza kukisiana Lisa na Doni wanakisiana.
Yeah?
Ni huyu. Sam akamwacha ujinga, niko hapa. Sam anataka kuwa kiss na demu yake ako hapa. Na wage kiswo. Hata wewe umekisiwa. No, ukaona demu tena ni ulimo. Kukuwa na demu kama huyu manzi ni ufudhi. Demu hata hajuai kukukisi.
Yeah. It's
Lakini Recha akamwambia tuacheni kubishana. Kila mtu ana maisha yake. Hapa tumekuja kujibamba. Tufurahie, tukunywe pamoja, tusherehekee, kisha turudi manyumbani.
You.
Ingawaje mimi najua sikaagi kama mtu wa kawaida na boigi hata boyfriend yangu, lakini let us toast.
You to my
Yeah.
Ni olimo. Lakini Sama anakasirishwa sana na huyu demu yake kwa jina la Recho. Mwanzo Recho hajui hata kujibamba, hajui kukaa na watu, wanakaaga hivi hivi kama getakunyi. Alala yaye. Alright. Lakini Sama akashindwa. Jacob, hizi samaki kwani zinakulaga nini? Unasema anko yako alienda miaka 5 iliyopita na hajairudi kwa hii maskani. Hizi samaki zimekuwa zikikula nini? Siriana kwa wenyewe kwa wenyewe. Hai. Ni tricky. Itakuwa ngumu. Samaki watakuweje? Bado wako hapa.
Theater's hooked up.
Kina kaambua sijari. Jacob yeye ni kamnyweso tu. Na hili maskani hata hawajazunguka kuona venye ambavyo kuna kaa. Hawajatembea maskani yote. Wao wako tu. Kisha wakatomoa shisha. Woo!
It's a Bongosaurus!
Hii ilikuwa nikukuwa gukuweta vavara hii. Nilikuwa nimebeba kawage dhaka.
You're stoned.
Nilikuwa najua tunakuja kujibamba. Kwanza sasa Jacob kuona hivyo. Kaida bwana leo. Leo haina maneno. Wakaamua kuvuta.
I do.
Wakaamua kuvuta. Cheki kwanza Jacob. Rrrr. Hizi ndizo sasa zake Jacob. Kama kuna kitu Jacob anapenda ni vitu kama hizi. Ya. Kagwira, ay. Akagoga atia we. Rosa mtu akivuta kitu kama yeye anaonaga tu venye ametajirika. Hey, ai, unajua mimi ndiye mwenye Eldoret Express zote. Kama githaka we. Ay, Sam naye akavuta. Ay. Ha, hi. Acha nikwambie. Mimi ndiye naenda kureplace Arsene Wenger.
Well, some of that the tech stuff.
Ati Arsene Wenger? Jacob akaendelea kuvuta. Mimi ndiye mwenye Manchester United. Haya ya.
Huyo anavutia bali. Unaona? Toby yeye hataki kuvuta ile bidhaa hawa watu wanavuta. Anakataa, anakaa tu yani kivyake tu hivi. Toby.
This is
No, imagine sasa uvute shisha design kama hiyo, kisha uongeze bia. Ni unakuwa mlevi, unasahau unaitwa nani. Ni unalewa, unalewa, unasahau wewe mwenyewe unaitwa nani, unasahau jina lako. Che kama huyu Kagwira wewe. Indian Ocean ni yangu. Indian Ocean yothe. Hata Mombasa yenyewe ni yangu. Te Mombasa, eh. Hata nani ni wetu Vasco da Gama. Vasco da Gama ni wetu. Mimi hata ndiye nini? Mimi ndiye Supreme Court. Mimi ndiye Supreme Court.
Morons.
Amelewa. Unaona? Hawezi fikiria nomo, anaona kila kitu sasa imekuwa yake. Sam naye ndiye huyu. Kegwire, wacha nikuambie. Mimi ndiye mwenye bank zote. Sasa walilewa, kila mtu akalala akiwa ameshika makaga cheki. Cheki venye walilala. Pombe plus shisha, walilala hapa basi kila mtu akiwa ameshikilia makaga na design kama hiyo. Walala yaye. Ai. Bana cheza na hiyo ulevi bana. We niki. Kaida harana ni nyuma mutogu nimelala kwanza ananukia venye makagari yake inanuka. Alilala akicheza na makagari. Sasa anaamuka kunukia venye ambavyo inanuka. Wololo yaye. Alafu sasa akidoze walilala akiona ati ametajirika. Sasa anaamuka anaona amesota, amekuwa maskini. Wololo yaye. Mamanzi nao basi asubuhi wakaamuka. Hey, we niki mbona mlituachia tudoze peke yetu? Ambia ndio, nyinyi ni mamolio molio, sisi ni madem. Kila watu wanalala sehemu yao. Alright.
A loser.
Wako na tu video game. Lakini wakati ambapo Rachel aliona video game ya kuchinja watu, cheki, alishtuka. Unaona? Rachel ataka brother yake akamwambia tulia. Mwanzo anakumbuka venye marafiki wake waliweza kuchinjwa msimu ulioweza kupita, last semester. Alikuwa na marafiki wenye waliweza kuchinjwa, lakini haambii watu, anakumbuka. Sikiza, anakumbuka peke yake, wala haambii mtu yoyote. Sasa lile jambo na ile hali inafanya watu waweze kumchukia. Mwanzo wanashindwa, huyu mtu anakaaga kustuka stuka. Fuck you, wachana na yeye. Sasa mwana boeka rĩu rĩ no girlfriend ndethire alimchukua ukawe. Unashindaga ukisema sijui wewe ni virgin, unaniboigi sana.
You're to bed.
Unaona?
Nose ball.
Sasa Jacob anashindwa. Hiyo ni mtu aina gani? Sasa alichukua manza akamwambia, wewe unasubuliagwa na hiyo virgin. Virgin inafanyaga mtu wote ndoto mbaya. Sasa Sam ni kujitetea. Sam anajitetea. Anamwambia sasa ati anasumbuliwa na virgin.
Racial.
Lisa akafuata. Lisa alifuata aone kama Sam atapewa. Alright. Jacob akabaki ara zenye hizi wakiwa na Johnny.
You know, I'll be getting.
Jacob na Johnny wakabaki ara zenye hizi pamoja na Toby. Na unaona Sam amembeba Rachel akampeleka kwa maskani lake. Sam amempeleka hapa basi Rachel kwa maskani lake. Rĩu rĩ, ai ndũngĩkĩnjigĩra ũguo ĩ, mũrigo wendaga kwanio. Hii kitu umeniwekea sana. Hii namna gani? Kwani wewe ni demu yangu wa nini? Lazima kuwa demu yangu. Hii mambo lazima tuweze unajua wewe ni demu yangu. Utirike rĩu ũmũthĩ ndiraigua. Nini?
What?
Siku zangu ni mbaya. Reke thũkanie nacio. I'm a Rasta man. If a Rasta man can walk over the mud, a Rasta man can walk over the blood. Sasa Lisa alisikia Sam amenyimwa. Ni ũrimũ ũkĩrĩ wake. Wewe ni wa nini? Kĩrĩ wana, ni ũrimũ, ni ũbuthi. Ũngĩkĩnyuma atĩa? Karĩ kĩ gĩkĩ? Kwani ni ya nini? Sam alijam. Haujaiona kitu baya kama mwanaume akuwa amegathĩrwo. Kitu ni yako na unagathĩrwo. Ni kama unaenda bank kuchukua pesa zako na abu ati hautachukua mpaka ukuje na mzazi. Sasa Sam ananyimwa na anaambiwa ati alete wazazi wote wawili. Imagine. Imagine. Demu ni wako. Wewe unataka kusikia vizuri, anakunyuma na anakuambia ati ukuja na wazazi wote wawili. Niambie wazazi ni wa nini?
Alala yaye. Asubuhi na mapema basi ilikuwa lazima waweze kuogelea ogelea hapa. Alala yaye, lazima waweze kuogelea ogelea ara zenyewe hizi, lazima waweze basi kuogelea ogelea nini. Cheki venye wanakaa starehe. Kumbuka walikuja kujibamba na ni asubuhi na mapema, kwa hivyo kila mtu bia kwa mkono, stara kama hii hapa basi, bila shaka pale ni furaha, furaha ni furaha, watu ni kujibamba hapa basi, happiness happiness,
Boyfriend, you're
I don't of you.
ara zenyewe hizi.
Are you help?
Lakini Sam amejam, lakini wakasema tunakaa kwa jua namna gani? Huyu kwanza akaangalia sede na iguru dhono.
believe so
Alright, Lisa kadai tuingie kwa maji, tunajianika kwa jua. Tuingirai maini kwanza nyendaga kuria kurathuka. Kwanza Jacob hupenda sana kwenye kunaharibika, lakini Rachel akadai yeye hataingia kwa maji. Sasa walianza kumtusi. Kumbuka Lisa aliona Sam alikaziwa na akakuja akaambia kina Jacob na Johnny. Kwa hivyo Jacob na Johnny na Lisa na Donny wakaanza kumwingilia Rachel, kitu ambacho hakikumfurahisha hapa basi Toby.
Shetty.
going first.
Kwanza Donny akawa kwanza kuingia kwa maji, akadai mimi ni mwanamke na nikiwa na boyfriend siwezi nikamkazia, huo ni upuzi, huo ni upuzi. Haya, ekaguona kaiguigua wega na maitho. Salala akaivua na kuweka kando na kuingia ndani ya maji, cheko maneno na Rachel anaona yale oyo barabara. Oh, dige tiguo. Cheki sasa, cheki venye wanaingia. Kiki kiki kiki, muda hata kuingia maini ukora na waheo. Wote. Cheki. Cheki dhono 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 dhono. Wote pamoja. Alafu cheki uone Toby na Rachel ndio walisalia na Lisa. Lisa akamwambia Rachel twende kwa maji tukae kama wale watu wengine. Rachel akakataa. Lakini Lisa akadai hapa basi tulikuja huku kujibamba na sioni venye ambavyo wewe utaona uchi ya kila mtu, alafu wewe unajifanya hapo ati wewe unajifanya kitu gani? Rrr, vile vile akaivua Lisa sasa. Lisa vile vile rrr, anta sana. Sasa walianza kuita hapa basi Toby. Toby akadai mimi hapana. Rachel vile vile akakataa. Rachel alikataa. Sasa waliwatusi sana. Nogo nyinyi, najifanya nini? Murakigiraga ki? Useless mamo, hopeless. Thuya goko. Gikoni kia ini walimtusi zaidi. Kwanza hapa basi Doni aliwatusi sana, lakini Doni kwenda kuchomoka na ndiye alitusiana sana, alipata amewekewa msumari. Cheki. Rrr. Makosa wa msumari kwa mguu. Cheki una bangi zake kegwire gaka nĩ kanyamũ kanini mũno. Niĩ nĩ ndaingĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ ithanwa kũgũrũ. Gaka nĩ kanyamũ kanini. Sasa ile painkiller tu wako nayo ni Jack Daniels. Walimpatia kamnyweso ati sasa hapa basi ni kutuliza. Give me a fucking painkiller. Msumari kachomolewa na mguu kafungwa. Lakini sasa Rachel wakiwa na Toby wakaulizwa msumari ilitoka wapi hapo, na venye ilikaa ni kuwekwa iliwekwa. Who did it? Nani alifanya kile kitendo mwanzo? Ule msumari ni kuwekwa uliwekwa.
And see it.
Ilikuwaje ule msumari ukawekwa hapo? What happened?
Uncle
Lakini wakadai, Rachel akadai pengine tu hapa basi msumari tu ilibaki hapo wakati wa zamani. Maybe ni anko yake Jacob aliwacha ule msumari. Lakini lile swali likakosa jibu. Aliumwa na mguu wake sana hapa basi Doni, lakini hana la kufanya wala la kutenda.
Your beer?
Alright. Lakini hichi kikosi chote walimtusi sana, walimtusi sana Rachel wakiwa na Toby kwa venye ambavyo basi wanajifanya wao hawafanyi yale mambo ambayo wale watu wengine wanafanya. Waliweza kuwatusi sana. Hata hivyo basi aliendelea kutuliza mguu wake yule Doni, yule manza kwa jina la Doni, ingawaje uchungu bado uko.
Just sweetie, I can see why you're with him.
Haya, hapa basi waliamua kuchomoka waongee, Rachel na Toby, na the more wanatoka the more wanatusiwa. Mwanzo hawavuti bangi, hawakunywi pombe, hawaogelei, hawafanyi lolote na wako kwa hii group. Sasa Jacob anashindwa hawa ni watu wa aina gani? Unaona? Sam anashindwa sasa. Sam anaulizwa, wewe na wewe Sam, ni demo aina gani uko na yeye? Huyu ni demo ama ni mfano?
Shower.
Kwa hivyo aliendelea hapa basi kuwatusi.
Like
Akaamua kwenda kuoga. Doni aliamua kwenda bathroom.
and
Naye Lisa akamwambia Jacob, akamwambia Sam waende hapa basi wakatafute kuni.
ili waendelee kuweka lile jumba moto. Haya, kumbe naye hapa basi bila shaka pale Johnny aliamua kushtua Jacob. Johnny aliamua kushtua Jacob. Mwanzo Jacob amevuta kawagithaka we. Ii, Githurai yothe akili yakwa. Mimi ndiye mwenye Githurai. Githurai 45 ni yangu na nitaibadilisha niite Githurai 80. Kwani zinanionyesha nini hizi mashisha? Akastuliwa na Johnny. Cheki, unaona? Johnny akama tiga wala wewe. Johnny wacha upuzi wewe. Ikiwa urathumbũra rĩa ndĩ mũtongu. Unaona venye nimetajirika tu, ukatajirika, ukatajirika wapi?
You're alone.
Ah. Mi naona Githurai yote ni yangu. Githurai ni yangu. Nginya ndĩrakĩmĩcenjia rĩtwa. Oh. Haya. Akabeba shisha hata yeye akavute ili aone ametajirika. Alright. Na nyakati ni za usiku usiku. Johnny ameenda kuoga. Lisa alimuita Sam. Mwanzo Lisa anajua vizuri sana Sam hapatiagwi na Recho. Unaona? Johnny na yeye baada ya kuvutavuta ile shisha alikuja akaanza kucheza mchezo. Kwa hivyo Lisa alimuita, we Sam, kuja unipeleke naona uoga. Okay, nitugithie, hakuna shida, twende. Na ni plan. Anajua Sam ana kazi yangu, anataka kumpea live and direct.
Evil.
Wololo yaye. Ashalala. Haya we, okay. Ndiroka katoka unego. Unaona? Wakamwacha Johnny. Kidogo cheki. Wakaingia upande wa ndani. Kuingia upande wa ndani, Lisa akavua nguo. Hii ni kumaanisha anataka kugudhu Ororo live and direct. Na anajua Sam demu yake ampatiagi. Kwa hivyo aliamua sasa kujitolea. Nderutera kwihotha. Cheku maneno. Aliamua kujipatiana. Sam na yeye tu anacheza. Sasa ama hapa basi Johnny, Sam kucheki upande wa nyuma na venye hapa basi akaona matamaa. No uremwo. Ukoria. Ukoria kiuria ta kiu. Wakiuria kana no uremwo. Unauliza kama hawa wanapeana. Hao wanapeana. Huyu naye anajua Donny ako kwa bathroom. Aliamua kwenda hapa basi na yeye angaone kama anaweza pewa. Haya. Ingawaje sio demu yake, lakini aliamua kuona kama anaweza pewa cheki. Kwanza katazama Doni hapa basi akiwa kwa bathroom. Akaanza kuguzaguza makagale. Cheki. Cheki tamaa. Cheki ofisi sasa. Huo ni ofisi. Akaanza kucheki cheki kuguzaguza makagale. Hawa na wao. Ikaitage neo inyamulire ndirianie. Wololo yaye. Kwanza akiona venye nyonyozi imesimama, walalalala. Hoi, kairetu. He! Doni akasikia. Doni amesikia mtu. No. Mimi nikijua mtu ananichungulia tutakosana. Sitaki hiyo mchezo. Reka ngwĩre ũhoro njĩrĩgĩte tene ndiakiumirwo. Wa. Sam amesikia vizuri. Haya, naye Johnny alikuja akaketi rĩu sasa hukuja huku na mademu wote wenye hata hawawezi wakakupee. Wote ni wajiga kama Recho. Na sasa yeye aliweza kumtusi Recho sana. Akaendelea na game. Kidogo akasikia kuna mtu. Kai mundu naiguaga wega. Wakati huo huo Johnny akiendelea kucheza game design kama hiyo. Johnny akiendelea kucheza game, nyuma yake akachinjwa kama mbuzi. Johnny akachinjwa kama mbuzi, akachinjwa kama mbuzi na mtu ambaye hakuoneshana sura yake. Huku Sam boyfriend yake Recho anaendelea kumnyenyua hapa basi Lisa. Anaendelea kumnyenyua Lisa. Cheki maneno. Anaendelea tu yeye kusikia vizuri. Kumbe naye hapa basi bila shaka pale Donny alikuja kucheki ni nani alikuwa anamchungulia. Wakati alifika hapa akapiga nduru. Kisha na maana Johnny ameuawa. Makosa. Ni uguo, ni uguo. Jamaa anasema hajatosheka. Lisa ametosheka. Ndiganĩtie gũtirĩ gĩa kũigania mbere ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Lisa anamwambia toka, mimi nimetosheka. To mimi nimetosheka. Gũtirĩ hii. Niki we. Niki niki we. Niki mimi nimetosheka sitaki. Ah, ni ũrimũ. Ah, akavaa suruali na madharau. Ni ũrimũ. Akiwa amejam sana hapa basi bila shaka pale Sam. Nakumbuka Sam ni boyfriend yake Rachel. Sasa Doni alikuja akamwambia mnajua nini? Na Doni amepatana sasa na Lisa wakiwa na Sam. Akamwambia Johnny ameuawa. What? Johnny ameuawa, amekatwa shingo, amechinjwa kama mbuzi. Gutiria. Johnny ni gwitua. Nimepata amechinjwa hapo, amekufa. Amechinjwa amekufa atia aje? Mimi sijui, lakini amechinjwa woye yae. Amekuja akanichungulia nikamfuata. Kufuata kwenda kupata pahali amekaa chini nikapata amechinjwa amekufa. Wacha kuota. Kama umevuta shisha uniambie. Sio shisha. Ma. Recho akakuja. Recho kukuja pahali ambapo Johnny ameuawa hakuna mtu. Hakuna. Kuna damu lakini hakuna mtu. Sama akafika. Ni nini? Hapa kuna damu lakini hakuna mtu. Nimesikia mkipiga nduru ati kuna mtu ameuawa. Akanawa mikono.
What the fuck?
What is going on? Na unaona hapa basi bila shaka pale vile vile Toby amekuingilia.
Stop.
Toby amekuingilia.
Up, man.
What's going on, man? Tunasikia ati Johnny ameuawa, mwili wake iko wapi? Sasa mwenye alimuua alitoa mwili. Kwa hivyo hawa walichanganyikiwa na Sam akaanza kudai huyu mtu ni kujifanya anajifanya ni kuwachezea.
Stop!
Ulikuwa umevaa mask ukanistua. Na nyinyi mlikuwa wapi? Tulikuwa na Lisa. Wapi? Pahali tulikuwa wawili. Mkifanya nini? Sema ukweli. Na niki kuranunga mitugo. Wewe na Lisa mnanuka mitugo. Okay, we were fucking.
Figure out what the hell's going on. How are we supposed to trust you? You can't even get your story straight.
What were you doing in there?
Fuck, as always, you're stoned and paranoid.
What were you doing there?
Not now.
Mlikuwa mnafanya nini na Lisa?
What if I accuse you right now then, huh? What are you gonna slice it?
Mlikuwa mnafanya nini na Lisa?
Wax. Jacob, what the fuck's going on?
Stop it!
What is going on?
Mlikuwa mnafanya nini na Lisa mkiwa mmejifungia?
I just fucking told you I was in the storage closet.
Doing what?
Fuck! Were you and Lisa doing in my dead uncle's storage closet? We were fucking!
We were fucking. Guiguaga wega.
Right?
Nilikuwa nasikia vizuri. Pole sana Recho. Ndio wake nyumire na wake tumia.
You hell.
Wewe go to hell.
Back the fuck off.
Ondokea sister yangu. Unawezaje kwenda kupewa na mtu mwingine na sister yangu ako hapa? We Jacob, na wake gano. Ulikuwa unataka tu niseme hivyo. Kai. Haya. Yaani no ubule. Unaweza toboa. Punde sipunde kukawa na hitilafu ya nguvu za umeme. Ai, ni vingumu sana hapa stima kupotea. Ni vingumu sana kuwa sasa ati hapa basi umeme umepotea. Sasa Rachel wamekasirika wakiwa na brother yake hata wanasikia kwenda. Na mwili wake Johnny hauonekani. Mwili wa Johnny hauonekani. Mwili wa Johnny hauonekani. Ninasemekana ameuawa. Wakapanga kwenda. Unaona? Ikabidi wachoke hata kama ni usiku waende, mwanzo wajui nini kimetendeka kwake Johnny. Ajabu ni kuwa kwenda kugurumisha magari zao zote zimeharibiwa.
Fuck, why aren't you starting?
Oh my god, we're gonna fucking die here!
Chill out, Lisa!
Magari zao hazigurumi. Na unaona basi ni nyakati za usiku usiku. Magari hazigurumi, zote mbili zimeharibiwa. Na kwa hivyo ni kumaanisha mwenye ambaye alimuua Johnny ndiye aliharibu hizi magari.
What the fuck?
Jacob hamini, Sam hamini, punda si punda yule muthe. Ah, mukiri agai mwana yuyu. Wakajua basi ni huyu. Nimesikia duru nikajua nikuja niwaangalie.
You
Oh, ni wewe unatuua. Wewe ndio unatuua. Akampata dondi moja. Salala.
think you're on some sort of fucked up killing spree?
Wewe ndio unatuua. Eh?
No!
Unafikiri unaweza kuja? Oh. Wakele wa dondi. Na nikamudhee. Mudhee akawaambia mimi nilikuwa nakuja kuwaletea hii kadi. Hii kadi ndio nilikuwa nakuja kuwaletea. Naona mwage kawega na mwajuraga. Wakaua Muthee na ni innocent. Muthee akauawa. Na Muthee hakuwa na ubaya. Muthee alikuwa amekuja hapa basi bila shaka pale kuhakikisha. Muthee alikuwa amekuja kuhakikisha amewaletea kadi na alisikia wakipiga nduru. Alikuwa amekuja kuona ni nini mbaya, akiwaletea ile kadi yake Lisa yenye walibakisha.
Yenye yani waliwacha. Sasa Sam amemuua. Kwa nini Sam amuue? Kisha na maana Sam alidhani ati huyu mzee ndiye aliua Johnny. Unaona? Alidhani huyu mzee ndiye aliua Johnny. Na ndio sababu hapa basi akamuua. Wa taabu juu ya taabu shasha.
Man,
Taabu juu ya taabu.
you're going.
Taabu juu ya taabu. Lakini Toby akawaambia tuacheni kubishana. Mwanzo tunajua huyu mzee sio mwenye aliua Johnny. Tutafute nani aliua Johnny. Wote wamestuka sasa. Ajabu ni kuwa hakuna mtu ambaye anajua ni nani amesababisha mauaji. Hakuna mtu ambaye anajua ni nani amefanya mauaji. Na nyakati ni za usiku usiku. Mbali na hivyo, gari zao zimeharibiwa.
Or something?
Mwili wa Johnny haupatikani. Mwili wa Johnny haupatikani. Huku naye Rachel alileta juu mbaya mbovu hapa basi bila shaka pale Rachel na Lisa. Kwa sababu Lisa alifanya mapenzi na boyfriend yake Rachel, yani Sam. Kwa hivyo walileta juu mbaya mbovu. Walileta juu mbaya mbovu. Huku na hii sio wakati wa kuletana juu, ni wakati wa kuungana. Huu ni wakati wa kuungana. Tuungane, tutafute muuaji ni nani. Otherwise sio wakati wa kubishana na kuuana. Na sasa ile wa Doni ameumia mguu. Doni ameumia mguu, usije ukasahau Doni ameumia mguu, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Doni ameumia mguu, kwa hivyo kutembea itakuwa ni noma zaidi. Na kama venye nilikufahamisha pale kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, haya yote Recho anasimulia. Haya yote manze Recho anasimulia. Washalala wololo yaye. Sasa ikawa ni kutafuta mwili wake Johnny. Sam ndiye huyo. Alitafuta rungu. Mwili wa Johnny haujulikani uko wapi, na Johnny tayari kauawa. Mwili wa Johnny haujulikani uko wapi, na Johnny tayari akauawa. Sasa hawaamini amekufa, kisha na maana hapa basi bado hawajapata mwili wake. Sam akasikia kuna mtu anamkuta. Sam akasikia kuna mtu anamkuta. Wololo yaye. Sam pahali alipo kuna giza zaidi, na amesikia kuna mtu amejibwaga upande wa ndani. Patwa moja Sam, maskini. Patwa ingine, chukua ingine. Sam, woi, just imagine Sam alikatwa makagari. Cheki makagari yake ikakatwa design kama hiyo, akakatwa makagari yote, ikakatwa design kama hiyo, ikachimbuliwa kukatwa makagari na ikabebwa. Sam kuisha maneno. Ndio hiyo, cheki makagari ikiwa imekatwa yote na ikatupwa hapo kando. Yani yule muuaji mwenye anafanya haya mauaji hana huruma hata kidogo. Walijaribu kutengeneza lile gari, wapi, hawana habari Sam na yeye ameuawa. Jacob, Lisa, Johnny hawana habari Sam vile vile ameuawa. Makosa wa haya, munagiza sana mule upande wa ndani. Lisa
Come on out!
akaanza kutambaa tambaa akimtafuta Sam. Lisa anatafuta Sam. Lisa anatafuta Sam. Wololo yaye. Dhamiri inamuonyesha hapa kuna hali ya hatari. Dhamiri inamuonyesha hapa kuna hali ya hatari. Wololo yaye. Ashalala. Alikuja akapata mwili wake Sam. Makosa. Alipata mwili wake Sam. Woye yaye. Hadi akajitega basi bila shaka pale kuanguka. Wa. Lisa ameona kifo na macho na akaona Sam ameuawa. Hii sasa sio kuambiwa, na hapo ndipo sasa Lisa aliamini kweli kuna muuaji ambaye anafanya mauaji.
Kuna muuaji mwenye anafanya mauaji. Alikuja kutafuta kina Jacob, akamwambia Sam is dead.
I'm fine. Look, we gotta get out.
Sam is dead.
Nobody, get out of here.
Sam ameuawa. Sam is dead. Sam amekufa. Wako hapa basi na Doni na Jacob. Anawambia Sam ameuawa. Sasa Rachel warifika wakiwa na Toby. Rachel warifika wakiwa na Toby. What? Sam is dead? Pengine ni wewe umemuua. Pengine ni wewe umemuua. Sasa kamuuliza nitamuua namna gani? Huku Rachel anamwambia maybe you fucked him and killed him.
Dead! What?
What? Boyfriend yangu? How?
You're not going anywhere!
Utaniambia venye ambavyo boyfriend wangu amekufa. Sasa tena walianza kuletana juu. Kumbuka hapa basi Rachel na Lisa wanaulizana Sam. Kwa hivyo walianza kuletana juu tena. Huku hapa basi bila shaka pale sasa Lisa hataki kusikia. Mwanzo yeye ameshuhudia kwamba na kweti Sam amekufa, ameona maiti yake hapa basi bila shaka pale Sam. Huku Rachel anamwambia Lisa, lazima wewe ndio umemuua. Wakanaletana juu mbaya mbovu. But all the same hapa basi Sam amedidishwa. Sam ameuawa.
I have him stick his 8.5-inch cock inside my fucking vagina! I will end you in a fucking heartbeat!
Jacob aliwatenganisha manzi, mnaulizana nini? Kuna mtu ambaye hatujui ni nani anatuua, na tunafaa kutafuta mwenye ambaye anatuua. Baada ya dakika kadha wa kadha, ilibidi sasa waweze kureconcile, waweze kubonga Rachel na Lisa. Lisa akamwambia Rachel, the fact remains Sam is dead. The question is who killed Sam? Swali ni je, nani alimuua Sam? Lisa hajui.
Find out.
Lisa alipata hapa basi ameshauawa. Na ndipo Lisa aliwaambia hapa basi akina Jacob akiwa na Doni, kukaa hapa haitatusaidia. Mwanzo mwenye anafanya mauaji atatuua moja baada ya mwingine atumalize. Tutafute namna ya venye tutachomoka hapa hata kama magari zimeharibika.
Good luck.
Lisa akachomoka. Kawacha Jacob wakiwa na Doni. Haya, kama venye nilikufahamisha basi mtazamaji kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, Rachel ndiye anahojiwa.
Scared.
Na ukicheki utaona ameumiaumia. Kwa hivyo alipatiwa kalamu na akaambiwa hapa basi, nataka uchore picha ya yule mtu ambaye unaona kama ndiye aliua wenzako. Juu Rachel upande wa kuchora basi yeye alikuwa ni mchoraji maarufu. Ni mchoraji hapa basi ana umaarufu wa kuchora. Sasa Doni maskini na yeye anaogopa na anaona venye watu wanauawa. Na umebakia hapa basi bila shaka pale kuwa na Jacob. Jacob akadai hata mimi lazima nikatafuta huyo muuaji. Siwezi nikakaa hapa nigoje kifo.
Tell you.
Doni akamwambia tafadhali, hata heri nikupe, hata heri nikuonyeshe nyonyo zangu, lakini tafadhali usiniwache.
It's okay.
Sikiza venye anajitetea. I'll show you my boobs but don't leave me.
Look, sound travels in these.
Lazima niende. Jacob anamwambia Doni,
No, look, listen. Please, please don't leave me. I'll show you my boobs.
I'll show you my boobs. Nitakuonyesha nyonyo zangu. Hey, nini wala kile nyabe hutithie hai ke nini boobs tu. Wacha ujinga, nimekuambia nitakuonyesha my boobs. Sijakwambia ati nini nitakupe. Lakini Jacob akamwambia, upende usipende lazima nichomoke. Mwanzo kukaa hapa ni kugoja kifo. Lazima nikatafute Lisa akuje tukae sisi wote tukae pamoja. Nitafute Toby na Rachel niwalete hapa tukae tukua sisi wote pamoja. Mwanzo inakaa venye ambavyo tunatengana ndivyo ambavyo tutaweza kuuawa kwa urahisi. Kwa hivyo wewe pore ya ara zenye wizi, niende nitafute Toby hali kadhalika bishi na Rachel hali kadhalika na Lisa, niwalete ara zenye wizi, tukae tukua sisi wote pamoja, tugoje asubuhi. Asubuhi ikifika tuweze kuchomoka hata kama tutachomoka na miguu. Wewe Doni bakia hapa. Haikuwa mapenzi yake Doni kulingana na venye ambavyo anaona situations zilivyo. Haikuwa mapenzi yake Doni kulingana na venye ambavyo anaona kuko kumeporea, lakini sasa hana otherwise, itabidi tu aweze hapa basi bila shaka pale kubakia akiwa peke yake. Lile jambo halikumfurahisha hata kidogo hapa basi bila shaka pale Doni. Lile jambo halikumfurahisha Doni hata kidogo, kuona hapa basi amesalia na amewachwa akiwa peke yake hapa abeishi na wenzake. Aliwachwa akilia, na usije ukasahau alidungwa na mshimali kwa mguu. Punde si punde akasikia kuna mtu anakuja. Woi, alisikia kuna mtu na ambaye anakuja.
Rachel?
Anadhani huenda ni Rachel Ama Toby,
Lisa?
huenda ama Lisa, lakini kwa hao wote hakuna mtu ambaye anamjibu, na kuna mtu ambaye anakuingilia. Kuna mtu na ambaye anakuingilia huku na yeye upande wa nje vile vile.
Lisa!
Jacob anatafuta Lisa. Jacob anatafuta Lisa, anatafuta Toby, anatafuta Rachel. Hawaoni, ni usiku na kuna giza. Alipatana na Lisa. Shit! Shit! Unafanya nini kwa giza? Ama ni wewe unaua watu? Lisa akamuuliza. Kawina ngoma wewe, ndĩroraga andũ ngĩmoria kĩ? Haya, wakaanza kubishana. Nakumbuka Doni ako ndani ya maskani akiwa peke yake. Doni ako kwa maskani akiwa peke yake. Doni ako kwa maskani akiwa peke yake. Washalala. Wololo yaye.
Rachel?
Rachel? Sasa Doni anawaita marafiki wake wote ikiwemo Toby, Rachel, Lisa na Jacob. Huku Jacob akamwambia twende tukae tukiwa sisi wote. Turudi upande wa ndani.
No.
Lisa anakataa. Lisa anadai no. Mimi siwezi goja kifo, nitatafuta namna ya kuchomoka. Nitatafuta namna ya kuchomoka. Siwezi nikakaa kwa jumba nigoje kifo. Maskini. Na ako kwa nyumba akiwa peke yake. Ako kwa nyumba akiwa peke yake Doni. Akategwa. Kuanguka akaona makagari ya Sam ndio hiyo yenye likatwa na ikatupwa hapo kando. Ndio hiyo. Kisha nyuma yake kuna mtu ambaye alimwekelea teke. Oyeyai. Kisha akamharibu sura. Cheki. Kumgongesha chini, kumharibu sura. Kumgongesha chini, kumharibu sura vibaya zaidi. Kumchafua uso. Oyeyai Doni. Doni maskini wa Mungu. Mwenye alimfanyia hivi alimfanya hivi kimadharau, akamharibu sura na akahakikisha Doni ameona vyenye ambavyo amechafuriwa sura. Cheki. Rrrr, akampeleka kwa kioo. Doni akaona venye sura yake inafanana. Oye. Ameharibiwa. Alipiga nduru, hawa wakasikia. Sasa kusikia ni kuchomoka mbio mbio hapa basi bila shaka para zaidi Jacob. Mbona unaniharibu sura stara kama hii? Na mwenye anafanya mauaji amejifunika. Mwenye anafanya mauaji amejifunika tusimjue. Maskini wa Mungu. Jacob mbio mbio kuja kwa Doni. Jacob mbio mbio. Na Doni alikuwa amemwambia Jacob asimwache, akamwacha. Sasa kumwacha, cheki venye anafanywa na muuaji. Maskini wa Mungu. Wololo yaye. Ashalala. Doni alichomwa akiwa uhai. Cheki. Chomwa akiwa uhai. Uso kwanza, kuharibiwa sura, kuchomwa akiwa uhai. Maskini wa Mungu. Oyeyai. Maskini wa Mungu akateketezwa akiwa uhai, chomwa vibaya zaidi hadi kufa. Mrembo kwa jina la Doni akauawa stara kama hiyo. Haya yote Rachel anasimulia. Haya yote Rachel anasimulia, na akapatiana picha ya yule mtu ambaye inaaminika hapa basi bila shaka pale lazima ndiye muuaji. Akachora ati yeye anajua huyu ndiye muuaji. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Bonnie?
Sasa Rachel ndiye huyu akiwa na Toby. Kuro pande wa ndani, Rachel na Toby. Watu wengi sana wameuawa. Ndiye huyo sasa Doni. Ndiye huyo Doni. Sasa Rachel alipiga nduru kuwaita hapa basi Jacob. Kwa hivyo Jacob akafika. Jacob akafika. Doni ameteketezwa. Doni ameteketezwa design kama hiyo, na bado anayefanya haya mambo hajajulikana. Mwenye ambaye anafanya haya mambo bado hajajulikana.
No.
Jacob alidai hapana. Who is doing this? Nani anafanya haya mauaji? Na amegoja tu ifike usiku ili atumalize tu pole pole. Mbona anafanya hivi? Who is doing this? Rachel akamwambia hapa basi Jacob yeye hajui.
Together.
Anamwambia Jacob kwamba na kweti yeye hajui ni nani anafanya mauaji. Jacob akamwambia hatuwezi tukawachana tena. We should stick together. Tutafute Lisa, tukae pamoja. Mwanzo huyu muuaji hatuwezi tukiwa sisi watu wanne ambao tumesalia. Kama kuna kifo kilimuuma huyu Jacob ni kifo chake Doni.
Mwanzo Doni alimsihi sana sana tena zaidi asichomoke. Where are you going?
We're not splitting up anymore, all right? We're sticking together.
Yeah, we are not spreading out anymore.
Here, no one leaves my sight until we're...
Hakuna mtu hapa basi anaondoka, tunakaa sisi wote pamoja. Wacha nitafute Lisa. Lakini kidogo Toby alidai no. Wewe ni nani utuambie venye ambavyo tutafanya? Rachel kumwambia wacha tufanye venye ambavyo tunaambiwa hapa basi na huyu jamaa hapa ni kwa anko yake. Hapana, maybe anko yake hata ndiye anatuua. Hatuwezi tukafanya venye ambavyo anatuambia. Japo kamwambia Toby, tunawezaje bishana badala tufanye kazi pamoja? Mbona tubishane? Wakatoka wakiletana juu, lakini kufika hapa Jacob maskini wakaletana juu tena na Rachel. Kuletana juu na Rachel juu anawaambia wakae pamoja.
Thing like that.
Jacob alishtukia nini? Patwa shoka ya kichwa na Toby. Aligongwa na Toby. Kisha Rachel akafunikwa mapua hapa basi kufaint. Rachel akafunikwa mapua kufaint na Toby. Je, Toby ndiye muuaji? Hebu tuone. Mwanzo nilikufahamisha kwenye mwanzo wa sinema, Toby alidai anakuja akiwa bodyguard wake Rachel. Na tangu zamani, tangu hata utotoni wao, Toby alimwahidi Rachel hatawahi kubali mtu yoyote aweze kumchezea. Toby alimwahidi Rachel kwamba na kuiti hatawahi wacha mtu yoyote aweze kumchezea. Na umeona akina Donnie, Johnny, Risha, Sam wote hapa basi walikuwa wanamtusi Rachel, kisha na mara ati Rachel hapa basi yeye hajui kukaa kimapenzi. Sasa naye Lisa alipatana na Toby design kama hiyo. Akauliza Toby, are you the killer? Akamwambia no, but I'm gonna kill you. Aya, akaamua kumdunga na shoka, akamweka kando, ikawa ni kitanza sasa baina ya Lisa na Toby. Lisa na Toby. Rrrr. Na umesikia hapa bila shaka pale Toby amemwambia I'm not the killer but I'm gonna kill you. Mimi sio, mimi nimeua kila mtu, lakini itakuwa maskini manze, tafuta silaha, tafuta silaha. Lakini maskini wa Mungu akawekelewa shoka ya mugongo. Staili Lisa, shoka ya mugongo. Lisa maskini wa Mungu, Lisa maskini wa Mungu akadungwa shoka la mugongo, maskini wa Mungu. Kumbe network iliweza kurudi, simu ikaanza kuitana. Jacob aliwacha amegongwa kichwa akajisikia. Jacob amejisikia, watu wote wameuawa. Lisa amewekelewa shoka la mgongo mbaya mbovu. Sasa hukusikia simu, alicall 911.
They got a psycho killer!
Akadai hapa basi kuna psycho killer, kuna muuaji ambaye anaua watu ili tu aweze kufurahia. Kuna muuaji mwenye anaua watu ili aweze tu kufurahia. There is a psycho killer, send help. Leteni usaidizi. Jacob anaomba usaidizi. Mwanzo hapa basi bila shaka pale kuna psycho killer. Anaomba usaidizi. Punde si punde, huyu naye akiwa na shoka kwa mgongo. Lisa. Lisa akiwa na shoka kwa mgongo, woyeyai. Akamwambia Jacob, tunamalizwa na nani? Hakufaulu, hakutoboa kuongea. Kabla hajamaliza, Lisa akaikata roho. Jacob bado kwa kuagiza, hajui muuaji ni nani. Mwanzo mwenye angemwambia hapa basi ni Lisa, lakini kabla Lisa hajaongea, kutokana na ile kugongwa na shoka kwa mgongo, akawa ni karash kabuta. Chunga sana sasa Jacob. Jacob nyuma yake Rachel. Alipatana na Rachel.
With any of this.
Rachel, ni nani anaua watu Rachel? Nani anaua watu? Rachel akamwambia Jacob kwamba na kweti ni Toby.
What are you saying?
What are you saying? Ni Toby.
Toby is the killer.
Toby is the killer.
I'm supposed to know who that is?
Toby ni nani?
My brother who
Akamwambia ni brother yangu. Brother yako ndiye anaua watu? Ndio. Ndiye ameua kila mtu. Okay, basi tuhepe.
Stoned.
Akamwambia wewe uelewi. Toby ndiye muuaji.
Ameua kila
Kill us!
Akamdanganya, ndio huyo nyuma yako. Ndio huyo nyuma yako. Wakoro kuangalia hakuna mtu. Utauawa vibaya. Atakuwa hata kile mudu. Kugeuka, Rachel akamgeukia. I am the killer. What? Wewe ndiye muuaji? Ndio. Mbona unaua watu? Ili nitajirike. Mimi ni mudevo. Nauaga ili kufurahisha saitani. Ate saitani. Ndũreke arakare athi kuria aguthie ome. Lazima shaitani afurahie. Rrrr, kisu, dungwa kisu. Maskini Jacob akadungwa kisu cha mgongo vibaya zaidi. Wololo yaye akadungwa kisu cha mgongo vibaya zaidi. Aish. Kisha cheki venye alifanyiwa, akakatwa mgongo, mbavu zikapasuliwa na kisha mara zikachomolewa zikaanza. Cheki mara anaonyeshwa matumbo zake. Cheki matumbo zake, anaonyeshwa stari kama hii. Wakila wa kisu ingine. Na huyu ndiye ameua watu wote. Cheki mara zikachomolewa stari kama hiyo. Ndiye aliua Johnny, ndiye aliua Doni, ndiye aliua Sam, ndiye ameua kila mtu, na ndiye aliteketeza Doni. Rachel. Rachel ndiye alifanya hichi kitendo. Hawa watu wote yeye ndiye aliua. Alitoa matumbo na mara zake hapa basi bila shaka pale. Ndiye aliua mpaka Johnny. Huyu Rachel ndiye ameua hawa watu wote. Cheki matumbo zake alichomolewa mara akizitazama. Maskini kijana wetu Jacob alitolewa mara akizitazama stari kama hiyo. Jacob hadi akakufa. Na ndio sababu risikia kila wakati wakienda out na watu, watu wanakufa juu yeye ndiye muuaji. Mtu tu mwenye aliuawa hapa basi na Toby ni Lisa peke yake. Otherwise hawa watu wote yeye ndiye amekuwa akiwaua. Na mwili wenye anatazama ni wa brother kwa jina la Toby. Juu baada ya kuwa kila mtu aliua Toby. She is a psycho killer. She has killed. Na asipochukuliwa hatua kali ataendelea kuua. Mwanzo kwa kila msimu anauaga watu. Kwa kila msimu anauaga watu. Yeye ni muuaji. Alisimulia na akaeleza yeye ndiye aliweza kufanya mauaji.
Clearly.
Na kwa hivyo sasa ni serikali imchukulie hatua kali kwa sababu ya kufanya mauaji.
Okay.
Lakini hata baada ya kufanya hivyo aliulizwa kama ataweza kuua tena, akadai ndio. Na anajua anafurahishaga shetani. Na shetani mwenye yeye anafurahishaga atamsaidia kutoka hapa. Rachel anauaga ili kufurahisha shetani. Na akaapa anajua yule shetani anafurahishaga atamsaidia kutoka hapa gerezani na ataenda kwa shule nyingine na ataua watu wengine.
Want?
Hii inatufunza namna gani? Tafadhali ndugu brother, wapenzi, wanafunzi, watazamaji, ukisikia watu wakisema mnapaga kwenda out, ujue mnaenda na nani na ujue kila mtu. Otherwise unaweza pata mwenye mnataka kwenda na yeye ni Rachel. Ingawa Rachel alikamatwa na akawekwa ndani, lakini anadai shetani wake ataweza kumsaidia. Ingawaje iwapo shetani wake atamsaidia, hiyo pengine iwe kwenye sehemu ya pili. Otherwise ni onyo, ukisikia watu wanaenda out, chuga sana, msije kukawa na Rachel ndani yao. Iwapo Rachel ataweza kuachiliwa na Prince basi na iwapo shetani wake ataweza kumsaidia, hiyo basi pengine kwenye FTW sehemu ya pili. Otherwise FTW hapa basi bila shaka pale sehemu ya kwanza ni mwisho mwisho. Kamishini wa Command Select aito Ranking DJ Ranking Afro Amigos FTW.
Uwawa na ule ule mkono wake patwa, kisha rr, wa, kwisha maneno. Kisha sasa na machungu, kwa maana umeua bibi yangu, wewe siwezi kuua hivi hivi. Aliamua kutoa ngozi yote ya kichwa. Cheki bibi yangu, bibi yangu, ngozi ya kichwa yote ndiyo hiyo. Wa! Kichwa kikawachwa kikiwa mosono, kichwa kikawachwa kikiwa bila ngozi. Cameron Mitchell kuisha maneno. Mbele yake Colonel Hogan, Ted Pryor. Wow! This is the remain of your best man.
That's what's left of your best man.
That is what was left of your best man. Na ukaota tu kugeuza serikali. Kill me. Sitakuwa. Get up. Sitakuwa. Haraka. Vua shati lako faster. Faster, Colonel Hogan. Nina machungu sana, bibi yangu ameuawa. Tafadhali vua shati yako haraka. Faster. Uga wauga, uga wauga, uga wauga. Venye umesema munene. Venye umesema.
Take off your shoes.
Vua viatu zako.
Take off your shoes!
Vua viatu zako haraka.
Yeah, talk about six figures right here, man.